Akizungumza mara baada ya kusaini kitabu cha maombolezo katika viwanja vya Karimjee, Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amesema kifo cha hayati Magufuli hakikutarajiwa, hasa wakati huu ambapo taifa lilimuhitaji, na kuwasihi Watanzania kudumisha mema aliyoyaasisi kwa maslahi ya taifa.
Uongozi wake na huduma yake kwa nchi yetu imekuwa vinahitajika sana. Yako mambo mengi ameyafanya mazuri na yaliyotukuka kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa umoja wa taifa letu, kwa mshikamano wa Tanzania na kwa amani ya nchi yetu. Kuna mengi ambayo sasa amekuwa amepanga yeye kwa ajili ya kuyafanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ana shani yake, Mwenyezi Mungu ana uwezo wake. Mwanadamu anapanga, lakini Mwenyezi Mungu anaamua.
Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi naye amefika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam na kusaini kitabu cha maombolezo, akifuatiwa na aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mohamed Gharib Bilali, Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma pamoja na mkurugenzi wa mashtaka Bwana Biswalo Mganga. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai naye pia amefika na kusaini kitabu hicho cha maombolezo, akifuatiwa na Spika wa Baraza la Wawakilishi la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi, ambaye amesema hayati Magufuli katika kipindi kifupi cha uongozi wake amefanya mambo mengi yatakayosalia kuwa historia katika taifa la Tanzania.
Kamweka katika muhula mmoja tu wa miaka 5, lakini yaliyofanyika ni sawa na yaliyofanywa pengine na viongozi waliopita ukiwachanganya kwa pamoja. Kazi ilikuwa kubwa na ilikuwa na mitihani mingi sana, na aliibeba kwa niaba yetu. Sisi tulikuwa hatufanyi kitu, lakini yeye alikuwa anachukua maamuzi kwa niaba yetu, kwa sababu tulikuwa tunategemea mengi sana kutoka kwake. Tunajua katika kipindi hiki ambacho alikuwa anamalizia tena muhula wake wa pili, ikiwa huu wa mwanzo aliweza kufanya hivi, basi tulitegemea pengine angeweza kufanya maradufu hata mara tatu ya kile alichokifanya katika kipindi cha kwanza.
Aidha, mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini nao wameungana na Watanzania kuomboleza kifo cha hayati Dr. Magufuli kwa kusaini kitabu cha maombolezo, ambapo baadhi yao wamesema katika uhai wake hayati Magufuli alitamani kuiona Tanzania inayojitegemea kiuchumi na watu wake kuondokana na umaskini.
Alikuwa sio kiongozi, alikuwa kiongozi ambapo sio wa hapa peke yake, alikuwa kiongozi anafahamika Afrika mzima, dunia mzima na mpaka nchini kwetu Burundi. Msiba umeguza kila mtu.
Kadhalika, wananchi wa kada mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara wamejitokeza kwa wingi kusaini kitabu cha maombolezo na kumwelezea hayati Magufuli alikuwa kiongozi aliyeweka maslahi ya nchi mbele kwa manufaa ya Watanzania wote.
Mheshimiwa Magufuli ameonyesha uzalendo wa vitendo. Daima ulikuwaga uzalendo wa maneno, lakini tumejifunza kuona uzalendo wa vitendo. Hivyo ndio vitu vya msingi vya kuweza kufuatilia. Vitu vilivyokuwa haviwezekani ameweza kuvifanya.